History ya Rwanda pia.
Ah, aha.
Nimekuwa nikicheki hapo wanafanya madelivery na drone, medical supplies.
Yeah, by the way, my medical supplies.
Yeah,
Wame nini, wamejaribu but pia wamelala, hakuna barabara.
sana. Wameendelea. Wallahi.
Sasa pia tuna deliver na drones na tujengi barabara.
So what the reason behind hii delivery ya drone ni lack of infrastructure ama ni technology?
Infrastructure wanasema huko ziko place ndani ndani na kuenda huko ni struggle. So tukituma drone inaangusha tu. Ni kama wanazipa kwa nini kwa kaita first aid box.
So hiyo ni like temporary measure ama drone.
Asi hiki
Wanatumia drone for now ndio in future
drone for now. In future tukiona pia tutaandika driver, tununue gari, tuweke mafuta, service.
watengeneze ma roads nini nini.
Ah, si hiyo drone tuna charge tu. Deliver watu na drone. Maybe in future lazima, lakini lazima development itafanywa.
Yeah.
Hiyo ni kama temporary measures. So ana deliver blood samples, madawa.
Because barabara zina serve a lot of people na pia kuna design msee anaweza kuwa anataka kuwa transported, hamwezi mtransport na drone.
Kwa biz. Na pia biz kugrow movement ya watu.
Yeah, so una feel inaweza work mtaa hiyo drone?
Barabara ni very important. Drone zitaenda misi.
Ah, ikifly tu wasee wanaisanya.
Tunaanza DCI, hii ni DCI.
Eh, DCI wanaiangusha ama wanaisanya.
Wewe hawezi kubali, hawezi kubali.
Eh,
But unajua ti hiyo kuflow ni kuflow, kufly drone ni unafaa kuwa na license.
kufly drone. Eh. Yeah, definitely unafaa kuwa na, yeah.
Ah, ndio nilishindwa, si nini nini?
Ndio inaweza kuwa kwanza ukifly fly place sensitive kama place kuna tuseme hizi critical infrastructure kama government buildings hivyo hivyo, ai,
Ngori uende State House pale.
inaweza angusha ama yeah.
Kia ukisema was an attack.
Ukijitokeza hapo ukisema ni yako, msee uko ndani.
Shit. By the way, inaweza kuwa tricky, inaweza kuwa panic sana.
Eh, so yeah, lazima sana sana cause hata tukicheki kwa aviation drones zimetumiwa kucommit hizo zinaitangwa acts of unlawful interference. Yeah, ametumia drone. So drone ikionekana anywhere near airport.
Oh, by the way,
Yeah, actually ilikuwa hapa Dubai. Dubai ishatumika ika disrupt flights sana, aka divert to hizi other countries.
shit.
Yeah, so
Ndio hata before tujue kama ni threat to Kenya, msilanda.
yeah.
By the way, na nini wamekanukisha? Hizi Russia na Ukraine walikuwa wanazitumia.
Yeah.
Ni chiki soja kwa hapo down, drone inaangusha tu ka bomb. And then unacheki mse mwenyewe ako hapa, ako hapa.
IED explosive, yeah.
Unaona cheki kitu kana take position, wanasema hapo drop. Boom. By the way, ni nini drones zimekuja kuchange game.
Yeah,
For better and for worse, zimechange nini sana.
Check form kama hiyo inasaidia fiti sana. Hiyo wa Rwandese wanatumia. Na ni place sijui but I think iko still on.
Na ile study yao iliisha. Na bado wana nini? Wana sasa inatangoje hii kunini teams zinaandikwa Visit Rwanda.
Yeah.
So PSG na Arsenal
Ni sponsorship.
ya sponsorship.
Yeah.
Lakini hiyo dosi ingejenga barabara. Ama kwanza ni tulete watalii.
No, wakona do iko, pesa iko, si ati ya ukiona wakifanya hiyo it means the money is there.
Watalii wa come ndio shit.
But then ni country moja like zile place mi husema nitai visit ni Rwanda.
Lakini and I think si Rwanda.
Si sababu ya
Si yes, mahitaji ya mwili ni piga tu round.
kupiga tu raundi, nasikianga tu wase wametravel huko wamesema ni place fiti sana.
Kwa BA. Na si expert.
Though sometimes back ilikuwa issues but I think sa iko stable kabisa.
Psycho stable. I think jamaa pia amechangamka.
Yeah, mchangamka so
Ndio pia nini ma investors. Na hata ikuangi kubwa.
yeah.
Ah, okay. By the way, hizi ma sponsorship pia nilicheki ni DRC Congo. Wanataka kusponsor naitwaje Barcelona.
Yeah.
Nikashindwa ni zile shida ziko. Si DRC ndio wanapigana na M23.
Oish, M23 oish kupigana tu siku zote.
Lakini hizo minerals jo. Yenyewe hiyo ikiwa
Hey, Africa is very rich. The problem is leadership, governance, unaona.
lakini
Resources ziko kibao sana but distribution, unajua mtu akiingia power tu anataka kugrab kila kitu side yake.
ndio shida.
So that's
Lakini instead ya kusponsor hizi na huku nje, tu sponsor local teams na tutengeze mastadi.
Sasa ikuwe hizi zetu ziko so good that yenyewe inabidi usione huko to make sure study iko, players pia wanalipwa. Sasa hii waanze kulipwa, si mchezo, waanze kulipwa do.
But they wase wa mtaa hizo domestic league wase ulipwa?
Eh, nadhani wewe ulipwa. Wewe ulipwa.
Wanalipwa vizuri ama tu ni ile kulikuwa kubaya hii mwezi.
Yaani unalipwa survive hii mwezi siku fiti, but ni kama Arsenal wamekucheki, hebu survive survive tuona ni aje. Una survive tu ukitafuta agent. And the funny thing ni unajua unaweza kukiplay mtaani uspotiwe, hata ulipwi vile, alafu sikie umesign sijui milioni ngapi. Unajua shit ni hivyo.
Nimecheki bet game ya jana amecheza. Celta Vigo imepiga friendly jana. I think waliwin 4-1. Kijana alikuwa kwa lineup.
Eh, alicheza.
Yeah, alikuwa kwa starting.
Eh, shit. Hiyo ilikuwa fiti, hiyo ni fiti.
Hiyo ni fiti sana.